Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu Data Sports, karibu nikujuze taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu nyakati hizi. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, lakini wacha nikwambie tunapoa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya kuzalisha na kusambaza pool bora za kisasa. Kama una biashara yako, basi hakikisha unaweza kuwasiliana nao ili uweze kupata pool table iliyokuwa nzuri na ya kisasa kweli kweli. Wanapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Hostel. Ukifanya mawasiliano nao unapata kitu kilichokuwa bora mno na utafurahia. Wateja wako pia wataenjoy kupata pool table bora ya kisasa ambayo ina muonekano pia mzuri. Bwana Yusuf Katalambula niko naye hapa, yeye ni mtangazaji mwenza. Tutakwenda kutazama taarifa ambazo zimetufikia. Ni breaking news. Young Africans imefungiwa usajili. Hivyo Yanga haitasajili mchezaji wowote wa kimataifa wala mchezaji wa ndani. Shirikisho la mpira la dunia yani FIFA imeifungia Yanga, lakini pia TFF na wao wametekeleza wajibu wao. Hivi ndivyo ambavyo wanaweza kuzungumza, na tutakusomea pia barua yenyewe iliyotolewa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF. Yusuf Katalambula, kwanza umepata taarifa za Yanga kufungiwa?
Naam. Ya, taarifa nimeipata, yes.
Ndio, ni taarifa za kushtua kidogo eh?
Ni taarifa za kushtua kweli kwa sababu taarifa kuja kwa wakati kama huu inakuwa na changamoto.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pengine labda tuwasomee watazamaji alafu then turudi na sisi tuone nini ambacho tumekiona hapo, alafu mengine pia watazamaji watadondosha komenti yao.
Okay.
Yeah.
Sawa, ndio, karibu mwanamichezo mwenzetu, sasa tuweze kukusomea taarifa rasmi iliyotoka TFF, yani shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, baada ya kutoa taarifa ambayo Young Africans wamefungiwa kuto kujihusisha na usajili wa ndani au wa nje. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusoma. Kwa hiyo karibu mwanamichezo mwenzetu ili tuweze kukupa kile ambacho sisi tumekiona, alafu tukijadili hapa kwa pamoja ili uweze kukielewa kwa undani zaidi. Mwanamichezo mwenzetu Yusuf Katalambula, bana, mambo ni mengi muda ni mchache kweli kweli.
Naam. Mambo mengi.
Naomba ninukuu kama ilivyo hii taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wala hatupunguzi taarifa.
Yeah. Yeah, hatuongezi hata nukta wala hatupunguzi hata nukta. Yes.
Klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka aneksa ya 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili yani TMS, licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa secretariat, maneno vizuri ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambayo swala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi.
Yes.
Bwana Yusuf Katalambula.
Naam.
Lakini pia taarifa inaeleza zaidi inasema kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF nalo limefungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Kuna saini kubwa hapa, alafu chini imeandikwa Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Aprili 12, 2024. Bwana, barua hii ni ya moto kweli kweli.
Kwa maana leo
Na muda huu ndio ambayo taarifa hii imetoka.
muda huu. Yes.
Lakini ukitazama vizuri barua hii Yusuf Katalambula, kama kuna vitu haviko sawa, kwa sababu haionyeshi mchezaji ambaye anahusishwa, inamlenga mchezaji gani ambaye ndo amesababisha Yanga kufungiwa.
Yeah.
Na hii taarifa pia, hebu tuanzie hapo kwa mchezaji.
Of course. Kwa mchezaji Sisco tuanze moja kwa moja, ni msimu huu nafikiri mwanzoni mwanzoni pia Young Africans walitumiwa barua kama hii kuweza kufungiwa kufanya usajili, lakini barua ile ilikuwa ipo open kwa sababu alitajwa aliyekuwa kocha wa zamani like Emil ambaye kuna baadhi ya malipo alikuwa hajakamilika, lakini Young Africans tukaona wakaweza kuendelea kufanya malipo.
Yeah, like Emir, yes.
Tukaona katika dirisha dogo hili wamefanya usajili na miongoni mwa wachezaji waliosajili ni Augustine Okrah, lakini pia tumeona Joseph Gede ambao waliingia katika dirisha hili dogo na wengine ambao waliweza kuongeza. Lakini barua hii inakuja kwanza haijasema kosa ambalo limetajwa hapo Bado linafunga vichwa vingi vya watangazaji pamoja na wachambuzi wengi, na ndio maana kwa faida ya watazamaji kwanza lazima tuambie hizi ni taarifa za awali, lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi kujua kiundani zaidi.
Yeah.
Tunafanya uchunguzi kwa sababu imeshirikishwa TFF, nao TFF wamewafungia.
Yeah.
Tumejaribu kufanya mawasiliano na aliyetoa taarifa hii kwa maana afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, yeye bado imekuwa shida kupatikana.
Yeah. Yeah. Amesema yupo kwenye kikao na akitoka atatupa taarifa zaidi nini ambacho hasa kinaendelea.
Yeye yupo kwenye kikao.
Lakini ukitazama barua yenyewe pia jinsi ambavyo imeandikwa, kuna vitu bado kama vile havijakaa sawa.
Sahihi.
Moja, mchezaji ambaye alipelekea Young Africans kufungiwa anatakiwa ajulikane ni nani. Yes, yeye ndio amesababisha hivyo. Lakini pia vitu ambavyo vinatakiwa pia vifahamike zaidi kwenye hii barua ni malalamiko. Ukiangalia vizuri inaonekana hakuna mtu ambaye amepeleka malalamiko au klabu labda imepeleka malalamiko.
Malalamiko.
Yaani ni secretariat yenyewe ndio imeamua kuifungia Yanga.
Yeah. Na ubaya wake pia hawajasema mchezaji, wamesema wachezaji.
Ala, kumbe ina wachezaji eh?
Wachezaji kaka.
Bwana, ngoja nikague tena bwana.
Imesema wachezaji.
Aha.
Sasa unaweza ukajiuliza ukiangalia
Klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu FIFA.
yeah,
Uamuzi huo umefanyika baadhi ya klabu kutoa kanuni ya uhamisho wa wachezaji.
wachezaji. Kwa hiyo hapo unaweza ukajiuliza, je, wakati wanasajili wachezaji kuna vitu wamefanya makosa? Kwa maana hiyo bado inaacha maswali mengi. Lakini kubwa zaidi ambalo pengine watazamaji wanataka kujua, je, adhabu hii itakuwa kwa muda gani?
Ndio wafanye ili adhabu iende kuisha bana.
Ama nini Young Africans wafanye ili nani? Sasa majibu haya yote nafikiri baadaye tutakuwa na wachambuzi wetu hapa ambapo anaweza akawa Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia Godlisten Muro, yeyote.
Au Godlisten Muro, yoyote yule ambaye tunaweza tukampata kwa haraka zaidi ili aweze kulitolea ufafanuzi hili swala.
Yeah.
Endelea kuwa nasi sako kwa bako, pia endelee kuselelea hiki ambacho tunakuambia jadidi kweli kweli, maana kwa sasa tunataka tuungane na wachambuzi wetu ili waweze kukupa taarifa hasa, na tukipata mawasiliano mazuri na afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF Clifford Mario Ndimbo akitueleza na mchezaji ama wachezaji gani ambao wamesababisha hivi, na mwisho wa siku tunaamini shauku yako ni kutaka kujua, je, Yanga watafunguliwa kivipi? Yani adhabu hii iondoke kwa Yanga, wafanye nini ili waweze kuondokana na hii adhabu? Kwa hiyo endelea pia kubaki hapa hapa Data Sports. Tumekupa tu breaking news, tunaendelea pia kuchimba ili tukupe taarifa yenye usahihi zaidi, na sisi pia bado tunaendelea kupambana na vyanzo vyetu. Unasemaje ndugu yangu Yusuf Katalambula, kuna la kuongezea hapa ama tuingie chimbo tu kwanza?
Tuingie tu chimbo tu kwanza, lakini wakati tunaenda chimbo niwaambie tu mashabiki wa klabu ya Young Africans wasiwe na wasiwasi, kwa sababu hata watani wao Simba Sports Club walifungiwa kutokana na ile issue ya uhamisho wa Sakho, lakini ilichukua wiki mbili tu mambo yakaenda kukaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo pengine hata hii inaweza ikatumia hata wiki moja wiki mbili, kama mambo ikijulikana kosa ni lipi na wao wakaenda kuclear, basi ya mambo yanaweza kuwa sawa.
Okay. Wakiclear mambo yanakuwa vizuri, lakini kwa kuwatoa hofu tu na shaka mashabiki wa klabu ya Yanga, wakati tunaendelea pia kulifanyia uchunguzi wa kina hili jambo, msiwe na hofu kubwa, kwa maana jinsi ambavyo imeandika inaonekana kuna kanuni ndio hazikufuatwa.
Ya.
Kwa hiyo Yanga kama watazifuata zile kanuni, tunaamini ili ni shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na shirikisho la mpira wa miguu la dunia, yani FIFA, yote haya ni mashirikisho kwa ajili ya vilabu.
Sahihi. Sahihi.
Umeelewa vizuri, na timu hawa ndio wanachama.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, mambo yote yatakuwa vizuri kweli kweli. Ni swala tu la muda, lakini wakati tunaendelea kupambania taarifa rasmi kutoka klabu ya Yanga, pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF, wao ndio wamehusika kwa asilimia kubwa kutoa hizi taarifa. Baada ya hapo tutarejea tena hapa na Godlisten Muro ama Geoffrey Mwamnyanyi kwa ajili ya kupa taarifa bora na zenye uhakika zaidi. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports kwa ajili ya kupata taarifa kamili.